Kura yenu ndio tumetumia kutengeneza serikali hii. Ni kweli ama si kweli?
Watu walikuwa wanasema Mheshimiwa Kalonzo ndio watermelon, yani nje yako green, ndani yako red. Bwana Raila hawezi sema yeye ako kwa upinzani na anasema ako kwa serikali.
Sasa wakikumbusha
Sasa
huyu mama anaitwa Joy Mdivo kwa mfano, yeye uhakika hawezi akiingia huyo kama mwenyekiti kwa mfano, huyo ni Ruto. Ruto kabisa. Hatuwezi. Hey, jameni, one Chebukati was good enough at the time.
If I were to be given the privilege to govern this country, I will get everybody to obey the law. The moment you have everybody obeying the law, everything will fall into place.
Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau? Ati nikasahau mahali mlinipatia kura zenu? Mimi nataka niwaeleze ya kwamba maneno ya Nyeri katika serikali hii, mtu ya kuulizwa number one ni mimi, kwa sababu nyinyi mliniheshimu mkanipatia kura zenu, na nitahakikisha barabara zenu lazima zijengwe, stima iwekwe, maji itengenezwe, soko ijengwe, watoto wenu wasome, kwa sababu heshima mlinipatia lazima nirudishe na heshima. Sijui kama tunaelewana watu wa Nyeri. Tunaelewana? Na mtu asiwaambie ati oh, kuna njama sijui ya kubagua nani. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hii Kenya hakuna tena siasa itaendeshwa ya ubaguzi ama chuki ama ukabila ama kutenga watu wengine. Sote tunaungana kwa pamoja tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na mimi naamini Mungu atatujalia, kwa sababu mpango ya kuunganisha Wakenya ni mpango ya Mungu. Kitabu ya Mungu Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu. That is what we want to do, and we want to unite our country and go forward together. Watu wa Nyeri tumekubaliana? Tutembea pamoja. Sasa mimi wale walikuwa wananiuliza maswali maswali, mimi nimetembea Nyeri hii sio siku moja, sio mwaka moja, miaka mingi. Na mimi sasa nitakuja hapa mpaka mniulize, wewe huna mahali mengine pa kwenda? Si ndio? Kwa sababu bado iko kazi mingi hapa. Iko kazi ya kanisa, iko kazi ya maji, iko kazi ya barabara, iko kazi ya stima, iko kazi ya shule, iko kazi ya hospitali, na hiyo kazi yote mmenipatia uwezo, na hiyo kazi mimi nitafanya.
Watu walikuwa wanasema Mheshimiwa Kalonzo ndio watermelon, yani nje yako green, ndani yako red. Bwana Raila hawezi sema yeye ako kwa upinzani na anasema ako kwa serikali.
Sasa wakikumbusha
Sasa Raila ndiye amekuwa watermelon kabisa, na tumwambie haiwezekani uwe serikalini na uwe kwenye upinzani. It's as simple as that.
That's why we are watching. You see the process that we went through, for example, to get included only one name of Ambassador Koki Muli, the kind of mud we were dragged through. And we said we cannot afford to wait. Let us see the product they come up with. And you know the principle of consultation and concurrence will apply at the level when they have forwarded the 9 names to the president. Okay? Sorry. Sorry, Njiru. I might actually give him the floor. That is when the principle of consultation and concurrence will apply, because 2 names will be taken to President William Ruto for selection as the chair of IEBC. Now that is where then they must consult with us. And another, is it 9 names? Yeah, 9 names will be sent to him for selection of 6 as IEBC commissioners. Again, we must be involved. Umesikia kwa mfano hapa, huyu mama anaitwa Joy Mdivo kwa mfano. Yeye uhakika hawezi akiingia huyo kama mwenyekiti kwa mfano, huyo ni Ruto. Ruto kabisa. Hatuwezi. Hey, jameni, one Chebukati was good enough at the time. We can't afford it. And the country cannot afford it. And the future generations are now saying, kipindi hiki, safari hii, ni Wakenya wajikomboe. Yes, sir.
So can we say the constitution of IEBC now hangs in limbo?
Oh, no, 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 no. Yeah, that's a very quick conclusion.
The process is ongoing.
Yeah, mother told you, hatukai kitako. And yet we don't want to delay the process because we're also aware William Ruto may want this thing prolonged mpaka ikimaliza 2026 waseme songesha uchaguzi to 2032. It will not happen. Thank you.
Asanteni sana.
Na mimi mnajua mimi ni mtu ya area hii. Mimi kwetu ni hapa tu chini. Mimi ni mtu ya the larger Meru region. Na sisi, Mheshimiwa Rais, hapa Nyeri, wakati rais wa tatu Mzee Mwai Kibaki alikuwa anasimama, the biggest support base for president, the late President Mwai Kibaki, ilikuwa Meru na Tharaka Nithi. Nema kanatima. Kweli ama si kweli? Kwani nimeongea si ni kweli? So we have a long history.
Royal Citizen kwa mfano walikuwa upande wa Azimio and they didn't fear it. They have their right to express themselves. Sasa hao lazima sasa, because the biggest media house, tukubali, lazima sasa wadhulumiwe, wavinyiliwe. Sasa paid advertisements zinaenda kwa kina nani? Star. Lazima tuulize mshikadau wa Star newspaper ni yupi? What is the level of circulation ya hiyo Star newspaper? Hey, jameni. Nation Media vile vile dhuluma, dhuluma, hampati lolote. Ni umefika wakati waandishi wa habari na nyinyi mwelekee kwa mitaa kama Wakenya wenzenu.
I'm thinking about it. I'm thinking about it and I'm asking you, what type of leader do you want? What type of leaders to the people of Kenya want? What are the issues that the people of Kenya should address going forward? And as I said, this is a political conversation. We are all involved in this conversation to see what can be done for the good of our country. You are given resources that you are, I mean, to use for the welfare of the people. You take it all to yourself. Now you begin speaking a language, and some people think that some of us didn't go to school. We can't even understand the English they are talking about. I mean, they are using. Even reading about elongation of presidential terms. People don't want to leave power. They want to stay on, I mean, to be in power forever. And as a result, they trample upon other people's welfare. If I were to be given the privilege to govern this country, I will get everybody to obey the law. The moment you have everybody obeying the law, everything will fall into place.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima. Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.